Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV, I hope uko poa na una enjoy life. As you know, kwa sasa Harmonize yuko nchini Marekani ambako ameendelea kutumbuiza show katika majimbo mbalimbali huko Marekani, lakini pia wakati huo huo msanii Diamond Platnumz na yeye yuko huko huko nchini Marekani. Wote wanafanya show, wanafanya performance wakiwa nchini Marekani. Lakini kumekuwa na mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea. Baadhi wanasema show za Harmonize design kama zinabuma sana huko Marekani na mwitikio umekuwa mdogo sana, lakini pia vile vile baadhi ya watu wamekuwa wakitupa madongo upande wa Wasafi wakisema pia show zao design kama na wao zinabuma huko nchini Marekani. Anyway, tuko na jamaa ambaye ana experience kubwa kuhusiana na show za Marekani, lakini pia ana experience kubwa sana kuhusiana na mziki wa Kitanzania. Anaitwa Saibaba. Hebu acha tumsikilize na tujue nini atakiongea kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa kitrendi kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi. Mambo vipi bro?
Mambo poa, sijui wewe.
Mimi niko poa, kwema?
Kwema tu, najua mara mwisho mimi tukutana kwenye mechi ya Simba na Yanga kabla ya siku moja ndo tukutana mimi na wewe.
Yes.
Leo tumekutana tena.
Yes, leo imekuwa ni siku nyingine mimi na wewe tumekutana, lakini leo hatutazungumzia kuhusiana na michezo. Nataka turudi kwenye muziki. Wewe ni shabiki wa muziki?
Mimi ni shabiki wa mziki, mtu akiimba vizuri, mimi namsikiliza na namuelewa. Na mtu akiimba vibaya namueleza kabisa, bwana imba, fanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu mziki wa sasa hivi una ushindani sana.
Harmonize yuko Marekani, Diamond Platnumz yuko Marekani. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na wanamuziki wa Kitanzania kwenda kufanya show nje ya nchi, especially kwenye taifa kubwa la Marekani? Lipi unalo la kuzungumza?
Kwanza sasa hivi wasanii wa Tanzania wamekuwa sio waoga. Unajua zamani wasanii wa Tanzania walikuwa waoga sana. Sasa hivi watu wanatafuta show nchi za nchi, nchi kama kubwa Marekani, maana ndo dunia yenyewe. Kwa hiyo mtu anapoenda kule lazima watu wamwangalie. Kwa hiyo na wote tu ninawasifia kwamba wamefanya jambo zuri, kwa sababu kufika Marekani kwenda kufanya show kwanza sio jambo dogo. Maana mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mpaka upate nafasi ya kwenda kufanya show kule sio kitu kidogo kwa kweli. Nampongeza Harmonize, nampongeza Diamond. Wamesubutu na bado wanaendelea kufanya. Ni kweli.
Lakini umejaribu kufuatilia baadhi ya clip mbalimbali ambazo zimekuwa zikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na show za wakali hawa wa muziki Diamond Platnumz pamoja na Harmonize?
Ni kweli nimekuwa nikifuatilia sana. Ujue kipindi kile alivyoenda Harmonize kidogo watu tulikuwa tunamuona kwenye media akiperform tunamuona, ila baada ya Diamond kwenda kule naona kama vile nyota Harmonize imefunikwa kabisa.
Imefunikwa kivipi?
Yaani kimziki, yani naona kama vile sasa hivi hatumsikii. Mimi simsikii kwa kweli. Toka Diamond ameenda, yeye ndo amekuwa akionekana sana kwenye mitandao. Mpaka najiuliza kwamba huyu mtu kasharudi kutoka Marekani. Kwa kweli mpaka najiuliza sijui imekueje.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Harmonize alivyokuwa Marekani kabla ya Diamond Platnumz kwenda, ulikuwa unamsikia Harmonize na kumuona kwenye social network mbalimbali?
Ni kweli nilikuwa namuona sana na nilikuwa nampongeza sana kwa sababu alikuwa anafanya jambo zuri, ila baada ya kwenda Diamond tu yaani kakaa vile kama mchawi wake yani. Mimi sijamsikia tena. Siongee kwa sababu eti kwamba mimi ni chawa, mimi sio chawa, mimi ni shabiki wa mziki. Napenda sana mziki. Mtu anapofanya jambo na lazima nimsifie. Sina uchawa mimi, na maisha yangu, hii nyumba kwangu na gari ya kutembelea. Kwa hiyo siwezi kufanya uchawa kwa sababu uchawa mimi naacha wenyewe uchawa wapo. Kwa hiyo lazima niongee ukweli kwamba Harmonize toka Diamond ameenda sijamsikia tena. Sasa sijui imekueje.
Yaani hujamsikia kivipi? Yaani hujamsikia kuhusiana na huko Marekani au hujamsikia kivipi?
Yaani kuhusiana kufanya show Marekani simsikii. Yaani sasa hivi ndio naona za Diamond kila siku na mwana yeye ndo anafanya show. Harmonize simsikii. Mpaka najiuliza imekueje?
Huenda ratiba yake yeye bado ya kufanya show.
Kwa sababu kama ni ratiba yake ingekuwa bado tungejua tu. Sasa kwa hiyo wiki nzima anakaa hafanyi show. Kwa sababu kule unaenda kwa mwaliko, umeona?
Lazima uende sehemu ufanye show. Hata kama hujafanya show tu watu watakuona bwana fulani yuko Marekani, lazima utapost. Diamond utamuona na post yuko Marekani, yuko Marekani, na hata kama afanye show tunamuona. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi yani mpaka najiuliza Harmonize karudi Tanzania au bado yuko Marekani? Ila kwa taarifa kwamba bado yuko Marekani, ila simsikii. Sasa sijui Diamond imekueje, yani hata sielewi yule jamaa.
Nini unakihisi?
Mimi naweza kusema labda kuna fitna, hata sielewi. Maana Diamond bwana, Diamond mimi namjua, ni ndugu yangu, ni mtu wa nyumbani Kigoma. Anaimba vizuri, siwezi kumuongelea vibaya kwa kweli. Anaimba vizuri. Na kitu kingine, Harmonize naye ni msanii mzuri, anaimba vizuri. Na alivyokuwa kwetu kwa tunamuona, ila sasa hivi simuoni, ndio maana mimi nimeshtuka. Mimi nataka wote wafanikiwe, sitaki mtu mwingine awe chini mwingine awe juu. Mimi nataka wote wafanikiwe kwa sababu wameenda kuwakilisha Tanzania. Kwa sababu nikisema fulani tumuone yeye, fulani tusimuone, sio vizuri. Wale wote wanawakilisha Tanzania na ni wasanii wa Tanzania. Kama ni ushindani utakuwepo tu. Umeelewa? Ila kwa kweli leo imeniuma kutoka kumuona. Sasa sijui Mondi kafanya nini. Au labda ndo tuseme labda ndo kuwa na masponsa wengi. Naweza nikasema hivyo. Mondi ana masponsa wengi ambao wanamsimamia. Harmonize simsikii kabisa, ni simsikii mpaka maskini ya Mungu inaniuma.
Unahisi labda amerudi Tanzania?
Yaani kwa nahisi kama angekuwa karudi ningejua tu, kwa sababu Ibra karudi juzi tumempokea. Ila roho imeniuma sana kutoka kumsikia.
Sawa, unazungumziaje kuhusiana na show za nchini Marekani walizozifanya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Wengi wamekuwa wakisema kwamba show zao zimehudhuriwa na watu wachache, design kama Harmonize pamoja na Diamond hawana yani hawajateka watu huko Marekani. Hili unalizungumziaje?
Unajua show za mwaliko sio kila mtu mpaka aje. Wale mtu amekualika uende ukafanye show, labda ana sherehe yake, ndio maana mwaliko. Si wale hawafanyi show ili mashabiki waje kuangalia. Kwa hiyo wao watu wanaongea, tumemwona juzi kati nani Chris Brown alifanya show, walikuja watu 100 tu. Kafanya show kwa sababu ni ya mwaliko, huwezi kuita kila mtu aje atoke Texas, mtu atoke Washington, mtu atoke New York aje angalia. Hapana, zile ni show za mwaliko, lazima ziwe na kima cha watu. Watu hawezi kuja tu aje kama labda show ambayo bana kiingilio dola ngapi njoeni, hapana. Ila tu ni msitu ndugu yangu Harmonize afanye mziki mzuri, alafu mziki wa kushindana sio mzuri. Afanye mziki kwa sababu ya mashabiki zake. Unajua sasa hivi mziki wa kushindana ushapitwa na wakati. Na isitoshe na watu wenyewe unaoshindana nao ukiangalia yaani waishakuwa wana mizizi kila sehemu. Na ndio maana unamuona mpaka leo hii Alikiba kasimama, kwa sababu Alikiba anafanya mziki kwa sababu ya mashabiki, afanye mziki ili mtu fulani akisikia ashtuke. Kitu hicho hakipo. Kwa hiyo Harmonize ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, nampa tu ushauri wa bure kwamba afanye mziki kwa sababu ya mashabiki. Asifanye mziki kwa sababu ya mtu fulani akiusikia atajua, mimi najua. Hapana. Mtu kama Diamond ana mizizi kila sehemu. Wewe ukitoa nyimbo yako moja, wenzio wanatoa nyimbo zao 10. Kwa hiyo nyimbo yako inakuwa isikiki. Mimi sio chawa. Mbengo kwanza ni usiseme usema kwa sababu naongea, mimi sio chawa. Mimi sina uchawa wa Diamond, sina uchawa kwa Alikiba wala kwa Harmonize. Ila tu kwa sababu Harmonize ni kijana ambaye amejaribu, lazima tumsupport. Kwa hiyo ajaribu kufanya mziki ambao ni wa mashabiki zake, ili hata akitoa ngoma watu waisikie na waielewe. Ukimwangalia kama leo hii Alikiba toka ameanza mziki, anafanya mziki sio kushindana, ni mziki ambao kwa sababu ya mashabiki zake. Hata akitoa ngoma lazima, hata kama katulia miezi mitano, mimi akitoa nyimbo lazima watu washtuke, tumwangalie, kwa sababu anafanya mziki ambao sio kushindana.
Sawa, tuachane na swala la Marekani, turudi hapa nyumbani Tanzania. Tuzo za Afrima mwaka 2021 2022 zimetangazwa rasmi na baadhi ya wasanii wameingia kwenye kategori mbalimbali. Wasanii wa Tanzania ambao wameingizwa ni pamoja na Rosa Ree, Zuchu, Diamond Platnumz, Alikiba. Ni wengi, wasanii wengi wa Tanzania wameingizwa, hilo tunamshukuru Mungu. Lakini Harmonize hayupo kwenye kategori yoyote ile kwenye hizo tuzo za Afrima. Ukiwa kama mdau wa mziki, ukiwa kama shabiki pia wa mziki, hili unaweza ukalizungumzia vipi?
Kwanza Tunzo kama zile unavyokuwa umewekwa kama hivyo akina Zuchu, akina Alikiba, akina Diamond. Ukiona hujawekwa wewe basi usikate tamaa, unatakiwa uendelee kupambana. Alafu kulalamika lalamika kutosaidia.
Hajalalamika.
Nimemsikia juzi kati ya Chibaba analalamika kwamba oh, wamemfanyia fitna, sijui nini. Mziki ushapitwa na wakati wa kulalamika. Wewe fanya nyimbo watu waisikie wakuweke. Sasa unavyokaa unaanza kulalamika kwamba kama yule mtu unayemlalamikia ndo aliyemfanya bana, huyu bwana siingie huyu.
Analalamika kwa sababu anasema Harmonize ni msanii mkubwa na amefanya vitu vikubwa na ametikisa sana kwa mwaka huu 2021, lakini pia mwaka 2020 pia alitikisa. Ana doubt ni kwa nini Harmonize hajaingizwa kwenye hizo tuzo. Kuna uwezekano figisu zimefanyika kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania.
Kwanza swala la kusema kwamba kuna fitina mimi nakataa. Wale wanaoangalia vigezo ni watu wengi sana. Huwezi kusema labda WCB ndo wanaoangalia vigezo wanamchukua wanamuweka. Hicho kitu ni cha uongo. Na H Baba mwenyewe sasa hivi amebaki ni mtu wa kutafuta kiki kwa kupitia Harmonize. H Baba alikuwa msanii mzuri tu, ila baada ya kupotea potea kwenda huko Usukumani, sijui alikuwa anafanya nini, kapotea. Kwa hiyo sasa hivi anataka kurudi kwa kupitia jina la Harmonize. Mimi naongea kabisa wale ambao hawajamchukua, hawajaangalia vigezo ambavyo Harmonize anatakiwa awepo, hawajamuonea. Kwa sababu kama ungesema wamemuonea, hata Alikiba wangemfanyia figisu naye angetoka, kwa sababu Alikiba si ndio mshindani wa Diamond. Mbona yeye yupo? Iweje Harmonize ndo atolewe ili aingizwe Alikiba? Ni vitu ambavyo havipo. Mimi naona tu Harmonize aendelee kupambana, wakati wake ukifika ataingia, atagombea na anaweza akachukua vile. Ila swala kwa H Baba kwanza kulalamika kwenye vyombo vya habari ni utoto tu ule. Alafu ni ujinga. Kuangalia H Baba ni mtu mzima. Unakaa unamlalamikia mwanamume mwenzio kwamba eti ukamfanyia fitina. Sasa Diamond mwenyewe mara ngapi anaenda kushindana huko kwenye tuzo za Grammy, kashindwa na karudi. Mbona hajalalamika? Kwa hiyo unatakiwa ukubali matokeo unayoyapata. Sio kwamba kila kitu unachotaka wewe basi ufanikiwe, hapana. Wewe unapanga na Mwenyezi Mungu naye anapanga kwake. Kwa hiyo swala la kulalamika kwamba akatolewa, mimi sikufurahi, yani sikufurahi kabisa. Na inatakiwa H Baba angalie mambo ya kuwa anaongea, sio kila kitu anachokiona aongee. Kuna vitu vingine sio vya kuongea.
Sawa, neno moja kwa Tanzania kuhusiana na mziki.
Mziki wa Tanzania unakuwa sana kwa kasi. Ukiangalia kama Alikiba juzi kati katoa albamu yake, japo kuna maneno nimesikia kwamba nyimbo zimevuja kabla albamu yenyewe haijazinduliwa. Sasa sijui ilikuwaje. Ila mziki mzuri, wanaimba vizuri, Diamond anaimba vizuri, Rayvanny Chui amerudi naye vizuri, amekuja na msanii wake yule anaimba vizuri, na Harmonize naye anaimba vizuri. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, ndio tunachokitaka sisi. Sisi hatutaki mziki wa mtu mmoja bwana. Tunataka watu wote waimbe, tuwasikilize. Sio unaenda kila sehemu kukuta nyimbo ya fulani, nyimbo ya fulani hapa. Sio nataka tukienda tunakuta nyimbo zinaimba nyimbo wasanii, ukimsikia kweli wa Tanzania sasa hivi wanajua kuimba. Mimi nimeenda Kongo, nimekaa Kongo. Kongo kuna wasanii wengi sana. Huwezi kukuta baa nyimbo inapigwa nyimbo moja masaa matatu nyimbo inarudiwa mara mbili, hakuna. Wasanii wote wanaimba na wote nyimbo zao zinapigwa, na ndio kitu kizuri tunachokitaka sisi Tanzania hapa. Kwa hiyo watu kama akina H Baba ambao wanatafuta majina kupitia watu wanapata tabu sana. Yeye H Baba aimbe mziki, watu watamuelewa tu, sio kuanza kuwa chawa chawa. Uchawa hauwezi kumsaidia. Hawezi kumsaidia kabisa. Na kitu kingine cha mwisho kabisa, nimsifie tu Harmonize kwamba ameendelea kupambana ndani ya miaka miwili ile kutoka WCB. Ameendelea kusimama, anaimba vizuri. Konde Gang bado inapambana. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwa kweli nimpongeze.
Sawa, si maisha hiyo. Dakika 14.
14.